Kwa jina naitwa Aisha Karupa, ni afisa mahusiano Infinix Tanzania. Kilichofanyika hapa leo ni uzinduzi wa simu yetu mpya ya Infinix Note 40 na Note 40 Pro. Infinix Note 40 na Infinix Note 40 Pro ni simu ambayo imekuja kuweka, naweza kusema ni enzi mpya ya fast charge technology. Ni simu ambayo naweza kusema ni simu yetu ya kwanza kuwa na watt 70, lakini pia kuja na magnetic wireless charge. Before tulikuwa na Note 30 ambayo yenyewe ilikuwa na watt 45 na wireless charge which is not magnetic charge. Kwa hiyo tume advance, tumetoka from using wires all the time, sasa tumekuja kwamba unaweza kuitumia, unaweza kupata chaji hata bila ya kutumia nini wire. Unachofanya package ya box yetu inakuja na hizo all round fast charges features ambazo unaweza kuchukua na kubandika hapa, na kama nilivyosema tunayo magnetic charge. Lakini pia kitu chingine ambacho ni kizuri kutokana na hii teknolojia ya all round fast charge ya 2.0 ni kwamba inakupa uhuru wa kutumia simu yako ama uwezo wa kutumia simu yako popote ulipo. Yaani haijalishi upo katika hali ya hewa gani, iwe ni hali ya hewa labda ni baridi sana, kuna simu nyingine kwamba haziwezi kuingia chaji au kufanya kazi sehemu ikiwa labda na nyuzi joto baridi chini ya degree 20, lakini kwa Note 40 unaweza kufanya vyote hivyo, inakubali chaji yani sehemu yoyote. Lakini pia Note 40 inakupa ule uhuru, maybe umechoka, unataka kulala, lakini unataka kuacha simu yako kwenye chaji. Yenyewe inakuja na chip inaitwa Cheetah X. Hii Cheetah X ni chip ambayo imetengenezwa na Infinix wenyewe. Inachofanya yenyewe ni kutoa ulinzi, kuingiza chaji kwa haraka, kutunza chaji, lakini pia kuilinda pale simu inapoingia chaji, kwamba in case inatokea short, inatokea nini, yenyewe inaweza kudetect first na kufanya kuilinda simu yako isiweze kupata any shortage. Umeona eh? Lakini pia kitu kingine kuhusiana na simu yetu, tukija tena kwenye swala bado la chaji, ni kuna ile principle ama rule ambayo watu wanasema kwamba hauwezi kutumia simu yako endapo ipo kwenye chaji. Hapana, sio kweli. Tumia Infinix Note 40, utaona kwamba unaweza kufanya vyote hivyo. Eka simu yako kwenye chaji, endelea zako kucheza games, fanya kitu chochote, simu yako haiwezi kupata shida yoyote. Vile vile ni simu ambayo ina uwezo wa kuchajisha simu nyingine. Umeona eh? Una simu yako ya pembeni labda imeisha chaji, chukua Note 40 yako, bebesha, inapitisha chaji inaenda kwenye simu nyingine. So ni simu ambayo imekuja kuondoa vizuizi, naweza kusema labda vya smartphone, maana tunajua smartphone nyingi zina ile changamoto kwamba chaji hivi, chaji hivi, siwezi kufanya hivi, siwezi kufanya hivi. Kwa Infinix Note 40 unaweza kufanya vyote. Yes. Na ndio hapa tunaposema kwamba future ya all round fast charge 2.0 na Cheetah X inapofanya kazi. Umeona eh? Kitu kingine ambacho ni kizuri kuhusiana na hii simu, tukiondoka kwenye chaji, simu yetu ina kamera nzuri sana. Kama Madam Trina alivyosema pale, unaweza ukachukua matukio mawili kwa wakati mmoja. Nyuma ina megapixel, uwezo wa kuzoom. Kwa hiyo hata kile kimchanga sijui kinini kimejificha pale, hii simu bado itakuonyesha details zote, hamna kitu itaacha. Na mbele ina megapixel 32. Simu yetu vile vile ina storage kubwa. Ina storage, naweza kusema ina storage 256 na RAM ya GB 12, ambapo kama unaona RAM yako GB 12 bado haikutoshi, una vitu vingi vya kutumia, kuna memory ya ziada ipo ndani ya hii simu ambayo nayo ni 12, unaweza kuongeza ikawa RAM yako ni GB 24. Kwa hiyo ni simu ambayo inaweza kubeba mzigo mkubwa, ni simu ambayo kwa content creators, simu ambayo kwa wanafunzi kujisomea, simu ambayo kwa wafanyabiashara ni simu nzuri. Perfect camera, storage ya kutosha. Vile vile simu yetu ina AMOLED display. Hii kioo cha AMOLED yenye kazi yake ni nini? Inakupa the real picture. Yani kwamba inakupa rangi halisi ya kile kitu ambacho unakiangalia au umekipiga picha au videos, yani inakupa ile rangi halisi. Haitoshi, AMOLED display bado juu kuna Gorilla Glass.
What does the Gorilla Glass do? Yenyewe inafanya kazi ya kulinda simu yako isiweze kupasuka haraka. Kwa hiyo Gorilla Glass ni mlinzi wa AMOLED display isiweze kufanyaje? Kuvunjika. Yes. Note 40 Pro naweza kusema kwamba, sio naweza kusema, ndio ukweli halisi na ukweli uliopo. Note 40 Pro ni challenge kwa simu za daraja la kati. Umeona eh? Lakini pia ni challenge kwa simu ambazo ni za kima cha juu cha bei, kwa sababu ni simu pekee ya daraja la kati ambayo ina hizi functions na ambayo inapatikana kwa bei nafuu zaidi kwa hapa Tanzania. Umeona?
Kwa kupitia features na specification, utofauti wake ni nini?
Note 40 Pro kama tunavyosikia Pro ni kubwa zaidi. Yes. Kwa hiyo hapa utaangalia mfuko wako. Zote ni simu nzuri na zote zina hizo functions ambazo hapa nimefanyaje nimezitaja. Isipokuwa tu ni zinazidiana na ndio maana we have hii tunaita Pro.
Okay.
Yes. Yeah. Ni vitu kama hivyo.
Labda kwa hii ilikuwa Note 30 ya nyuma.
Before, yes, tulikuwa na Note 30.
Yes. Labda mtu ambaye amependezwa na hii na bado ana Note 30, labda anaweza kufanya, labda wanaweza ni top up ili akachukua hii, labda uwezekano huo upo kwani?
Top up.
Okay, kwa mtu mwenye Note 30 ambaye angependa kufanya top up, kwa kweli huduma hiyo hatuna, isipokuwa tu tulichomrahisishia mteja wetu ni kuingia ubia na Easy Buy, ambapo kama mtu amependezwa na Note 40 na hawezi kuinunua kwa wakati huo huo, basi anaweza kuja kukopa. Anachotakiwa kutanguliza ni asilimia tu 30, anapewa simu na hiyo hela nyingine atakuwa tu analeta taratibu taratibu mpaka atakapomaliza.
Inatumia line ngapi labda simu hii?
Simu yetu inatumia laini mbili na ni laini yoyote ila, isipokuwa kama utaweka laini ya Vodacom utapata ofa ya GB 96.
Kwa muda gani?
Yes, kwa muda wa mwaka mzima. Yes.
Nice. Kwa wapenda simu ambao bado wako kwenye mawazo ya either kuichukua, kubadilisha na nini, chochote ambacho unatamani kuwaambia, winding up kabisa.
Wapenda simu, kuna wale wapenda simu ambao wamekariri, labda ndio ambao nataka kuongea nao.
Wape vidonge vyao.
Acheni kukariri, msipelekwe na kwamba brand fulani, brand fulani, brand fulani. Usianze tu kukisema kitu vibaya endapo haujakitumia. Umeona eh? Kwa hiyo ningependa kusema kwamba jaribu Note 40. Naamini hautakaa mtandaoni na kuanza kusema kwamba eti Infinix mbaya, Infinix hivi na hivi na hivi, which is wapenda wana comment wengi ukiwauliza ubaya wake ni nini, hawana ile sababu maalum, yes, kwamba ubaya wake ni nini. Umeona eh? Mwingine anaweza kwambia eti ni kwa sababu sijui mnatoa matoleo leo kesho kesho kutwa. Tunatoa matoleo leo kesho kesho.